Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo vipi Dar es Salaam, what's up, what's up? Umeitazama show mpya ya Harmonize kutokea kule Mbagala? Ni noma sana. Moja kati ya clip ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni clip ambayo inamuonesha Harmonize akiwa anawanyamazisha wahuni wa Mbagala. Nazungumzia vijana watukutu kutokea Mbagala, sio wote. Huyu ni moja kati ya watu ambao Harmonize alisimamisha kwanza mziki, akamchana, akasema oya tulia. Akasema kwamba nikishuka hapo na kupiga kichwa kimoja tu. Na utoamini. By the way, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Harmonize amefanya kwenye show ya jana ni kuweza kuteka idadi kubwa ya wafuasi au kutokea maeneo ya Mbagala. Moja kati ya watu ambao pia ameweza kupata fan base kubwa na ni moja kati ya watu ambao wanakubalika sana. Kwa sasa Bwana hasbillion, ningetamani kuweza kueleza hilo ya kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika sana sasa hivi ni Konde Boy. Miongoni mwa watu ambao wanakubalika sana na miongoni mwa watu pia ambao wameshajua kwamba anakubalika na anatumia hiyo nafasi pia kuweza kuwaburudisha mashabiki ambao wanamkubali. Lakini pia ningetamani kufahamu kutoka kwako ni kitu gani ambacho unakikubali zaidi kutoka kwa Harmonize wewe binafsi, na ni nini ambacho wewe ungepata nafasi ya kuweza kukutana nacho ungemwambia aweze kuwa sehemu ya watu ambao inabidi wakifanye ili kuweza kwenda mbali zaidi. Nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kwenye akaunti yake baada ya kuweza kuimaliza show ya Mbagala na baada pia yeye kuweza kuandika pia huu ujumbe kama sehemu mojawapo ya kuweza kuwashukuru watu wa Mbagala. Aliandika, "Thank you Mbagala, it is Monday. The love is real. Made in Mbagala, Tanzania. Konde Boy called me a number one and a champion. I really respect all your favorite artists, but you know, I'm sure no one can go one-on-one with Bad Boy. This is a hit maker, hit after hit, trying to be rude. I'm just here to appreciate your love and support." Akawatagi Kondegang, lakini pia akamtagi Ibra pamoja na Abicham was there with him. Moja kati ya vitu ambavyo anavikubali sana na moja kati ya vitu ambavyo nadhani hata wewe pia unafahamu ya kwamba ni vitu ambavyo vimejitokeza. Baada ya yeye kuweza kuandika hivyo, kulikuwa na comment nyingi sana ambazo zimejitokeza hapa. Kwa mfano, kuna hii comment ambayo inasema Konde Boy tuko na wewe dam dam, yani kuanzia siku ya kwanza. Kuna mtu ambaye anaitwa Cutting Master alikuja akaandika akasema, du, hivi inakuaga ni uchawi au ndo wana huaga tunaamuaga tu kuruka na mwenzetu, maana hii kitu huwa inanivuruga sana ubongo. Anahoji kuhusiana na support ambayo anaiona akiwa anapewa Harmonize kutokea pale Mbagala. Posh Queen Orange anasema I love you hubby. Kuna mtu anaitwa Cox akasema hivi mimi siku nitakuja nitembee na raia wanifuate kama hivi, niambieni nifanye nini? Du. Sio kila mmoja anaweza kupata mashabiki wakubwa kiasi hiki. By the way, ni moja kati ya comment ambayo nimeweza kuisoma kwa ajili yako mwana hasbillion, na nimepokea all the way kutokea Mbagala kupitia kwenye account ya Harmonize. Nikaisoma kwa ajili ya wewe. Endelea kwa sehemu ya hasbillion. Much love to you.
Huyo ex wa kunifanya nini? Simuoni, mawazo ya kunifanya nini? Siyaoni, na ukiniona niko mikono miwili niko kwa kunuka mara moja moja na kutaka vizuri kwa kiganja. Naitwa God for the blessing. In my life no stressing. Music that's my dream and I'm chasing. Ukisikia nimelewa piano za kisasa mwendo wa kwaito kuna herufi. You can just sit down. Say what? Say what? Say what? Aha! Aha! Ninafanya kusudi kuchimba maku twende kwa lidukula nikataa kwangu yapata tena twende kwa lidukula.
Baba go kilimo. Today, today, you go give me love. Sawa sawa. Nasifiwa kwa mapesa mate, wanapagawa paka wananiita. Kwenye boy, cheza kila sehemu, wanapagawa paka wananiita. Nasifiwa kwa mapesa mate, wanapagawa paka wananiita. Kwenye boy, cheza kila sehemu, wanapagawa paka wananiita. Hadi kaburu kwa Mandela, rudi kwa bibi, Ambalulu kunjadela, mwanangu Gigi, twende wote. Pu para pa pa. Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto. Luna ana kasura cha upole. Hivi tuseme anangekewa ama nyota ama Mbagala nimechelewa, mbona wengine wanamponda na wita. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, nilikuwa ni rafiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.